Kuwa kiongozi ni fursa ya ushuhuda. Kiongozi fulani alipotawala hapa kwenye jumuiya yetu, ya kijiji chetu, kwenye eneo letu, wakati wetu tunamkumbuka, mambo yalikaa vizuri, sheria zikakaa vizuri, watu wakafurahi na kiongozi, wakamshukuru Mungu na kiongozi. Sasa ni wakati wetu, ndugu zangu, tujitambue. Sisi ni chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Kwa kuchanganyika na chakula, huwezi kuwa na utamu ukikaa kabatini kwenye chupa. Wewe chumvi gani wewe unajisikia vizuri tu kwenye chupa? Changanyika kwenye chakula uliwe, utumike. Tunapenda viongozi wa namna hiyo, ngazi zote, chumvi na mwanga, waonekane, watende, wasimamie haki. Tunalialia kama vile hatuna viongozi, kumbe wako kati yetu, lakini waoga, wachoyo, ubinafsi. Sasa tunawaalika hao pia katika mwanga wa Pasaka wamtazame Yesu msalabani, ambaye mpaka tone la mwisho amejitoa kwa wokovu wetu, nasi pia tutakuwa wafuasi wake wazuri tukifuata nyayo zake.
Tutaiombea nchi, hali ya hewa, usalama na uchaguzi ujao. Lakini tusisahau kuombea wale waombaji walisahau vita ya Israel, walichinjwa 1,200 kwa siku moja. Hilo sio jambo dogo. Unajua Wapalestina na Waisraeli ni ndugu, ni watoto wa Ibrahimu. Sasa wanapouana tusifurahi, tuiombee nchi ya Israeli. Kwa sisi wa Kristo tunajua maana yake.
Waheshimiwa watumishi wa Mungu, umoja ni agizo la Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine hata wasioamini wana umoja wao. Kwa hiyo kitendo cha kupata wazo la kuweka umoja ambao ni wa kimungu kwa kusali pamoja, kwa kweli mimi naomba niwapongeze sana kama kiongozi wa serikali. Kwa hiyo ibada hii ni kielelezo cha kuwa mmebomoa kuta zenu ambazo ziko kwenye makanisa yenu.
Wazazi lazima wafurahie watoto wanapomshangilia Mungu, kwa sababu wao ndio kanisa la kesho. Na sisi wazazi kama tutawainua watoto na kuwasukumia kanisani na waende Sunday school wamjue Yesu, maana ndio kanisa la kesho lenye nguvu. Watoto kama wale hawataacha Injili. Bwana asifiwe sana.
Kifo cha Bwana Yesu Kristo sio kwa sababu tu ya Wakristo, ni kwa sababu ya walimwengu wote. Wito wangu ni kifo cha Bwana Yesu ni kwa sababu ya wanadamu wote, sio kwa sababu tu ya Wakristo. Maana Biblia inasema alikuja kwa ajili ya wote. Kwa hiyo ningelipenda kutoa hamasa kwamba kila anayemwamini, Biblia inasema kila atakayemwamini hatatayarika.